Baada ya watalii wanaokwenda kwenye hifadhi za taifa zilizopo kaskazini mwa Tanzania kulalamika mara kwa mara kufuatia uchafuzi uliopo kando kando ya barabara ziendazo katika hifadhi hizo za taifa, taasisi ya uongoza watalii nchini TTGA imeandaa kampeni maalum ya kufanyia usafi maeneo hayo ili kuwavutia zaidi watalii. Uongozi wa taasisi hiyo umesema mpango huo pia umechochewa na jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan za kutangaza utalii, ikiwa ni pamoja na jitihada zake za hivi karibuni za kutangaza utalii kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour.
Kwa kweli tulikutana na changamoto nyingi sana kabla hata ya uzinduzi wa Royal Tour. Labda niseme tu kwamba kwenye utaratibu wetu ambao wa kawaida ambao tulikuwa tumejiwekea, tulishapanga kwamba tutakwenda kufanya usafi, kwa sababu kwa kweli maeneo hayo niliyoyataja ya hizo barabara kuu yana uchafu uliokithiri, na sisi waongoza watalii tumekuwa tunaulizwa maswali mengi na magumu sana na wageni wanaokuja kutembelea nchi yetu, na saa nyingine tukawa tunakosa majibu sahihi ya kuwapa. Kwa hiyo tumeona ni bora tufanye zoezi hilo la kufanya usafi, lakini pia kama nilivyosema, ziwekwe sheria ndogo ndogo ambazo sasa zitawafanya watu wasitupe tena uchafu kwenye maeneo hayo. Tunatambua kwamba barabara hiyo inatumika na watu wengi wa aina tofauti tofauti, na tunatambua pia kwamba kuna mabasi makubwa yanapita kwenda sehemu tofauti tofauti za nchi yetu, na tunatambua kwamba LATRA kwa kushirikiana na Tanzania Traffic Police wamekuwa mstari wa mbele kuwakumbusha wenye magari na wanaofanya biashara ya kusafirisha abiria kwenye barabara hizi wawe na vyombo kwa ajili ya kuweka uchafu kwenye magari yao, lakini inaonyesha kwamba kuna mahali kuna mapungufu. Sasa na ndio maana kwenye zoezi hili tunalolifanya tarehe 25 tunakwenda kutilia mkazo sasa na kuwakumbusha watu kwamba ni wajibu wao kuhakikisha kwamba maeneo yetu ambayo tunafanya shughuli za kitalii yanakuwa safi.
Katibu wa taasisi hiyo Bwana Lembris Moses Loipuko anatoa ratiba ya kampeni hiyo itakayofanyika siku ya tarehe 25 mwezi Mei mwaka huu, ratiba itakayoanzia katika eneo la stendi kubwa ya mabasi jijini Arusha na baadaye kuhitimika eneo la Makuyuni wilayani Monduli ikiwa ni Jumatano ijayo.
Mimi nichukue nafasi hii kuwahimiza waongoza watalii wote ndani ya nchi na wadau wote wa utalii kuanzia Arusha, Karatu, Manyara na sehemu zingine zote Tanzania waungane na sisi tarehe 25 mwezi huu wa 5 mwaka 2022 kuanzia asubuhi na mapema. Tutaanzia stendi ya mabasi makubwa Arusha. Tutakuwa na viongozi wa polisi wa kituo cha usalama, kituo chetu kikuu cha polisi Arusha. Tutakuwa na RTO, tutakuwa na kitengo cha Tourism Police Unit. Tutaanza pale kuwatangazia watu wa mabasi habari ya usafi na kuweka dustbin kwenye mabasi na magari madogo haya ya daladala, ili wajue kabisa kwamba usafi ni muhimu katika mazingira yetu. Baada ya kuhimizana pale, tutaanza safari yetu kuelekea maeneo ya vivutio vyetu, lakini tutaanzia usafi maeneo ya magereza Arusha, hiyo njia ya bypass, hiyo njia mpya ya bypass, tunaelekea moja kwa moja Nanja. Ni sehemu ambayo kuna soko kubwa sana la wakazi wa pale, huwa linakuwa ni eneo ambalo lina uchafu mwingi. Hivyo tutaelekea maeneo yale tufanye usafi na kuwatangazia wananchi wa mahali pale kwamba usafi sasa hivi ni muhimu sana, kwa sababu tunategemea kupokea wageni wengi sana wa kimataifa ndani ya Tanzania. Hivyo kuwaelimisha, na tukitokea hapo tutaenda mpaka Makuyuni, tutakutana na watu wengine, wadau wengine wa utalii watatokea Karatu na Manyara, wengine watatokea Tarangire. Kwa pamoja tutakutana pale Makuyuni kuhitimisha zoezi letu la usafi, na hapo tutakuwa na vyombo vya habari kuiambia Tanzania sasa tumeamua kumuunga Mheshimiwa Rais mkono kufanya usafi kwenye maeneo yetu kwenye barabara zinazoelekea kwenye vituo vyetu vya utalii, ili dunia ijue kwamba Tanzania imeamka kwenye utalii mpya wa kimataifa na wa kisasa, na wageni wakija hapa watatambua kabisa kwamba nchi hii ni safi, na wageni wataisifia kitaifa na kimataifa.
Katika hatua nyingine, taasisi hiyo imemhakikishia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa wakiwa kama wadau wa utalii wataendelea kuhakikisha Mazingira ya utalii yanakuwa salama kwa kuyafanyia usafi.
Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ili wazo ambalo amekuja nalo la Royal Tour ni muhimu. Sisi kama wadau wa utalii katika sekta ya utalii tunaomba kumhakikishia kwamba tutahakikisha kwamba mazingira yetu kuanzia sehemu zote, sio Arusha, hata sehemu zingine Tanzania nzima, kwa sababu TTGA ina matawi mbalimbali. Tuna matawi Dar es Salaam, tuna tawi Iringa, tuna tawi Mwanza. Hivyo kwa pamoja nchi nzima tutapeleka hii taarifa ya mazingira ya usafi ili kila mmoja ajue kwamba ana wajibu wa kufanya usafi katika mazingira yake.
Aidha, viongozi wa taasisi hiyo pia wanatoa shukrani kwa mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Arusha ambaye pia ni mstahiki meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Matle Iranqhe kwa jitihada zake anazoweka katika usafi wa jiji la Arusha, huku wakisema wanamuunga mkono katika jitihada hizo za uimarishaji wa usafi katika mazingira ya kitalii. Lakini pia wanasema yeye pia amechochea katika mpango huo ambao wameuanzisha.
Kipekee kabisa nichukue pia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Arusha kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Anafanya kazi nyingi sana nzuri, lakini swala la usafi nafikiri yeye ni kipaumbele namba moja kwenye shughuli zake za kila siku.
Katika zoezi ambalo tunaliendea sasa la usafi wa kuelekea kwenye vituo vyetu vya utalii, yani maeneo ya kwenda Makuyuni, Manyara na Tarangire mpaka Karatu, meya wa jiji amekuwa chachu pia na amesema kwamba siku hiyo yeye ataungana nasi hivyo tukiwa naye. Hivyo sisi kwa kifupi tunamuunga mkono na tunasema kwamba sisi tuko pamoja naye na tunasema kazi iendelee kama ilivyo salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.